Tunachosema tunatahadharisha maandamano haramu yaliyoandaliwa na watu wanaojiita wanaharakati kwamba yatafanyika siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 mikoa yote Tanzania bara. Sisi kama Watanzania na watu tunaojitambua tunasema maandamano hayo hatuyaungi mkono na hatukubali, na tunatoa onyo kwamba kama kuna Mtanzania yoyote ana madai kwenye serikali, ana madai ya kisiasa, ana madai ya kijinai, zipo taratibu za kufanya, sio maandamano. Maandamano yaliyopita tarehe 29 tuliona madhara yake, watu wamekufa, mali zimeharibiwa, na mpaka sasa hivi watu ni maskini, wao ndio chanzo walioanzisha vurugu hizo. Sasa tunaona tena vurugu hizo zinaanza kuandaliwa kinyemela, zinaasisiwa na watu wadau wako nje, wanaposti mitandaoni na wadau walioko ndani wanasapoti. Sisi tunasema hivi, maandamano hayo hatuyaungi mkono na hatuwapi nafasi. Sasa basi, tunasema maeneo ambayo tunawaonya kwamba wasisubutu, kuna watu hatari sana. Wallahi, kuna watu hatari sana wanaweza wakatembea juu ya kamba kilomita 1. Hiki kikosi nacho nyuma usikione hivi, ni kikosi hatari sana. Tumejipanga sana, yani kivizuri kabisa tumejipanga. Magomeni, Kinondoni, sijui kama naeleweka. Magomeni, Kinondoni na eneo la Sinza, eneo hilo msiguse. Tunakuwa tahadharisheni kabisa kabisa, msiguse. Tunarudia tena, Magomeni, Kinondoni na mpaka Sinza na Kariakoo yake yote, hilo eneo msiguse. Tuna vijana wanaitwa mbwa mwitu, ukiwaambia kamata wanakamata, kula wanakula. Hao vijana ni hatari, wanatisha. Baadhi yao tu ni hawa wako nyuma yangu, ni hatari. Watoto wa mjini watalala juu ya miti, nyewe mtakuja chini, wao watakuwa juu. Sasa wakitoka juu wanapita na mtu. Kwa tunatoa tahadhari maandamano hayo au vurugu hizo, kama kuna kijana wa Kitanzania anajihusisha, tunamnasihi kwamba asifanye, aache. Kwa kweli kabisa aache. Watu raia wema wamejipanga. Sasa litakalo kukuta usije ukamlaumu Mungu wala ukalaumu mwanadamu wala ukamlaumu mwanasiasa, umekwenda kulitafuta wewe mwenyewe. Jambo la pili, maandamano haya kiuwazi kabisa, kama alivyoeleza mkuu wa mkoa kaka yangu au ndugu yangu Herbert Chalamila, alisema kwamba nguvu tutakayoitumia, au ni polisi, mimi sio polisi, mimi ni raia tu, mimi Mtanzania mwema. Nguvu tutakayoitumia haijawahi kutokea, ni kweli. Sasa kama serikali itatumia nguvu, sisi tutatumia nguvu maradufu kuzuia watu. Lakini tunachosema ni kwamba tumemwaga informa wetu kila kijiwe, labda tuambie tu, tumemwaga informa kila kijiwe cha kahawa, kila kijiwe maskani au tuseme kijiwe cha bodaboda, kila bar, kila hoteli, kila guest house, kila eneo lenye mkusanyiko msikitini na makanisani, tumemwaga informa. Vijana wazalendo wamo wanakusikilizeni vizuri, wale wote mnaoasisi, mnaopendezwa, mnaohamasisha, mnaojaribu kuunga mkono, litakapotokea tu, wallahi tunaapa wala tuwasubiri sisi. Tukihakikisha kwamba huyu ndio alisapoti na akapanga njama, tunakuja kukuchomoa chumbani kwako, nyumbani kwako, hata uwe umelala chini ya handaki, tutakuchomoa tu. Wako wa vijana watachimba, tutakuibua. Sasa tunachotahadharisha kwa vijana, kazi nchi zipo nyingi za kufanya, sio lazima kazi iwe vurugu ya maandamano. Kazi zipo nyingi za kufanya, nyingi mno. Fanyeni kazi, madam serikali haijamzuia mtu kufanya kazi ya halali, haijamzuia mtu kwenda msikitini au kanisani au kushiriki maendeleo yoyote ya kijamii yanayohusiana na nchi yake, usijaribu kufanya hayo mambo. Niseme kipengele cha tatu, Watanzania neema tunayo, lakini hatuioni kama ni neema. Angalieni hapa tumekaa, hakuna mtu aliyemuuliza dini yake wala kabila wala rangi. Wote hapa kila mmoja na dini yake na na kabila yake na na maisha yake. Hakuna mtu aliyeletwa hapa kwa ajili ya ukabila au dini. Hawa watu wote hawatetei dini wala kabila, wanatetea taifa, nchi. Nataka nikuelezeni neema walioikataa watu wa Libya, ndio hii neema tunaweza kuikataa sisi. Mwanadamu huwa haoni, yani haoni tatizo mpaka linapotokea ndio analiona kwa tatizo.
Gaddafi wa Libya walimchukia sana, lakini walikuwa wanakula bule, wanalala bule, anawaozesha, anawapa kila kitu. Muammar Kanali Gaddafi, Mwenyezi Mungu amweke pahala pema. Lakini watu wa Libya walivolishwa maneno na hawa wazungu wanaowalisha maneno hawa Waswahili wenzetu, fanyeni fanyeni fanyeni, wakafanya. Gaddafi wamemuua kinyama, wameua watoto wake kinyama. Juzi Saif mtoto wa Gaddafi ameuawa kwa risasi kinyama, ili Libya itawaliwe kinyama. Mpaka leo Libya hakuna amani, watu wanalia, wanaomba Mungu. Tayari imeshamwaga maji, hawezi kuzoleka. Gaddafi hawezi kufufuliwa tena. Kwa tunakutahadharisheni kwa lengo zuri, kwa uzalendo na kwa utu. Serikali iacheni ifanye kazi yake. Hakuna serikali dhaifu duniani, haipo kwamba serikali hii sasa imeshindwa. Na ukitaka kujua serikali ipo, pita leo barabarani hii main road, Morogoro Road, uone vijana walivyomwagwa, askari wamemwagwa kama wanafunzi wa shule. Sasa wewe utatokea hapo uone kama unatafuta matatizo. Na hii mambo ya kusema kwamba nikiuawa sijui dunia inaona, acha dunia, Mungu anaona. Kwani wewe unayotaka kwenda kuyafanya wewe Mungu haoni? Hayo unataka kwenda kuyasababisha, kuchoma mabasi, kuchoma mali za watu, kuchoma mapetrol station, na mkakati wao tumeshaambiwa na tunaujua, tumeupata vizuri sana kwamba safari wanaanza kuchoma mashule ili walete mtafaruku mkubwa sana. Watachoma mashule, wataataki vituo vya polisi, watachoma mahospitali, watachoma vituo vya afya. Tunajua sana information yao iko hivyo. Sasa watu wa namna hii tukibainika kumpata mmoja, huyo ndio tutamtaili bila ganzi. Tunasema wazi kabisa, wala tufichi. Tunaelezana kabisa, tutamtairi bila ganzi na wala elekezwi kibla, anatairiwa kwa kuelekezwa kaskazini. Hilo naomba alijue. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye 18 waya tumetega kila kona, utakurusha tu, usisubutu. Wewe kula ugali wako na maharage, tulia nyumbani na familia yako, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila alichokupa. Kama kuna mtu amekudhulumiwa, yuko Mungu wa haki atapambana naye. Kama yuko mtu anadhulumu jasho lako, anakuziwia usifikie yale matarajio yako, mwambie Mungu, atapambana na Mungu. Lakini taratibu mnazotaka kuzifanya sizo. Na kama kuna mtu anawachochea, huyo mtu hana kazi ya kufanya, amefeli, kapoteza mwelekeo. Kwa sisi tunachokuombeni, acheni. Tunaomba vyama vya siasa toeni matamko, lakini tunashindwa kuelewa kwamba maandamano haya ndivyo ilivyo, ukweli ulivyo, yamehusishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ni kweli hata mimi nayahusisha, kwa sababu vyama vyote vimekataa. CCM imekataa, CUF imekataa, ACT imekataa, lakini Chadema hawajatoa tamko. Chadema wanaunga mkono na H alitoa tamko. Mimi naeleza wazi, sina ugomvi na Chadema. Chadema ni chama cha kisiasa cha demokrasia na maendeleo. Sasa hayo maendeleo ni ya kuvunja mashule ya watu, ndio maendeleo? Chadema kimejiita chama cha demokrasia na maendeleo. Maendeleo ni kuharibu nchi? Maendeleo ni kufanya siasa. Mbona sasa hivi mnafanya mikutano yenu huko, mnamvuruga Rais Samia, mnavuruga serikali, mnatukana. Kwanza hata sielewi walikuwa Songea, nimesikia ni matusi na vijembe. Hiyo sawa tu, hiyo si siasa yenu. Sababu ni maneno ya muumizi rais, ya muumizi nani? Rais anafanya kazi usiku na mchana. Hayo semeni, lakini hakuna atakayewaingilia, ni siasa.
Nasema kama kamandi ya wilaya mkoa wa kipolisi Kinondoni, tunasema wanaokuwa wamejiandaa kufanya maandamano waje, sisi tunawasubiri.
Naam.
Tuko safi kwa kupitia nguvu ya serikali. Sisi tumezaliwa katika hali ya utulivu. Ile inapokuja hali ya uchochezi kutaka kuharibu mfumo wa mazingira tuliokuwa nayo, sisi hatutakubali. Ila sisi tunaomba ambaye atakuwa yuko tayari, sisi tuko naye karibu, na ambaye atakuwa yuko karibu na sisi tutakuwa naye karibu zaidi.
Na ukawa unasema hutaki labda kiongozi fulani awepo madarakani, lakini ukitumia njia hiyo ya kumwaga damu inakuwa sio njia sahihi, kwa sababu huwezi kujua kesho ya huyo rais unayemtaka wewe, huenda akawa hakufai kabisa. Kwa hiyo sasa tumeingia katika kazi za utabiri ambayo inaweza katuzalishia matatizo. Vuguvugu la maandamano, yapo maandamano ambayo yanaonekana ni ya amani, yanaruhusiwa, lakini hili sasa inaonekana sio vuguvugu la maandamano tena, inaonekana kama ni vuguvugu la kupindua nchi. Kila mtu ana akili timamu, kila mtu ana akili timamu. Hayo yaliyotokea, hata ukisema vipi, wale wenzetu Ulaya wameshalaani na wamesema watoe tena misaada, lakini kama watoe misaada, hawatoi misaada kwa mheshimiwa rais tu, hawatoi misaada kwa watu wote. Kuna watu wanaumwa, wengine wana HIV, kuna watu wana magonjwa mbalimbali. Kama hawapati, wewe ukishangilia ndio shangilia wewe mmoja. Twende kwenye uhalisia. Kesho atapatikana rais ambaye unamtaka wewe. Lije tena kundi. Huu utaratibu tunaoanzisha sio utaratibu mzuri. Kwa hiyo tusubiri majira akifika ya kupata rais mwingine akimaliza huyu, basi twende kwenye utaratibu huo.
Lakini vyombo vingine ambavyo vinakuwa vinajihusisha na uvunjifu wa amani, nidhamu inakuwa imeshuka, tunavisii, vinatuletea usumbufu. Yaani kama wewe upo kwenye idara yoyote ile inayosimama na masuala ya amani, alafu wewe unakuwa na usaliti wa kutaka hii kitu kitokee kwa sababu unaona kuna matumizi labda hela huyaelewi, unalalamikia. Hizo pesa zinazolalamikiwa wengine sisi hata zikiliwa au zisiliwe, sisi bado tuna maisha yetu sisi. Na muda ukifika huyo kiongozi akitoka, usiomtaka wewe atakuja mwingine. Sio kwamba utabadilisha maisha yako, utajenga nyumba, utafanya chochote. Mazingira ya amani ndio yanakaribisha sisi kufanikiwa. Mwisho kabisa, tudumishe uzalendo na amani, ndio tunu ya taifa. Chama chochote kifanye siasa, mtu yoyote ambaye anajua amedhulumiwa haki yake, ziko njia za kufuata. Hata sasa hizi tumeanza kuwa tumefikia hapa tunatamkiana maneno haya ni kwa sababu tunaona sasa mtaani pakiondoka amani, kuna watu wengine wana hali ngumu, kupata chakula ni shida. Wewe unaangalia maslahi yako tu. Na ukweli kwa wale vijana wenzangu wa ukweli wa mtaani hawaelewi masuala ya maandamano. Huo ndio ukweli, hawaelewi wala hawawezi kuyasikiliza. Ila wale ambao wanakuwa funded na watu ndio wako tayari, na ni kikundi tu. Sasa sisi kama vijana, kama raia hatutaki. Mimi mitaa iliyotajwa yote sisi hatutaki. Tafuta sehemu nyingine kafanye.